Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Siku ya leo tupo na exclusive interview na Zatiti, au sio bwana? Ni mmoja wa washiriki ambao wameshiriki kwenye House Girl ya Busati TV, na huyu mrembo ambaye anaitwa Zatiti ameshiriki kama mrembo ambaye yupo kwenye mahusiano na Mr. Tasha. Tasha ambaye alimwagiwa tindikali na Mr. Chiko. Kwanza kabisa alikuwa kwenye mahusiano au alikuwa ni mke wa Chiko, na baadaye mambo yalivyovurugana kwamba ndoa ikawa imevunjika, akahamia kwa Mr. Tasha, na chanzo cha Mr. Tasha kumwagiwa tindikali inasemekana ni mwanadada huyu ambaye alitakiwa rudi kwa Mr. Chiko, lakini naye hapa live. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Poa kabisa.
Tujitambulishe.
Kwa majina naitwa Zatiti.
Okay.
Ni msanii wa Busati TV.
Okay. Sawa, tunataka tuanzie hapa. Zatiti ni mwanamke wa namna gani kwenye Busati, kwenye House Girl?
Zatiti ni mwanamke ambaye ni mpole, ana mapenzi ya kweli kwa mume wake, hana mambo mengi.
Mambo mengi. Okay, sawa. Umesababisha mume wako amemwagiwa tindikali.
Ni kweli mimi ndo sababu ya mume wangu Tasha kumwagiwa tindikali.
Okay.
Hicho kitu hata mimi kinaniumiza, lakini kimeshatokea, kilichobaki ni kumuomba Mungu tu ili aweze kumponya Mr. Tasha.
Chanzo cha wewe na Mr. Chiko kuachana ilikuwa ni nini?
Chanzo cha mimi na mume wangu wa kwanza kuachana ambaye ni Chiko ilikuwa ni mimi kwamba sikuweza kupata ujauzito, ikiwa yeye alikuwa anahitaji mtoto na aliamini kwamba mimba ya mwanamke wake wa nje ni mimba yake halali. Kwa hiyo akahisi mimi ndo mwenye shida, siwezi kubeba ujauzito.
Kwa kule nje alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mimba, kumbe sio yake.
Ndio. Alikuwa na mwanamke ambaye ana ujauzito, yeye aliamini ni ujauzito wake, lakini ilikuwa sio hivyo.
Kwa hiyo nje kule alipigwa.
Alipigwa na kitu kizito.
Sawa. Unahisi kwenye mapenzi ya kawaida tu, kwenye ndoa za kawaida kwamba mmojawapo akiwa na tatizo la kutokushika ujauzito inapelekea hadi ndoa kuvunjika?
Sio ndoa zote, inategemea na uelewa. Inategemea na uelewa wenu nyewe wenyewe, na sana sana inategemea mwanaume kwamba atalipokeaje hili swala. Kwa sababu mimi naamini wanaume wengi huwa wanaamini kwamba mwanamke ndo mwenye shida na sio wao, pia inawezekana akawa na shida. Kwa hiyo sio wote, kuna mwingine atalipokea kwamba hii ni changamoto na inaweza ikamtokea binadamu yoyote, kwa sababu kupata mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inategemea na mwanaume utakayempata.
Sawa. Kwa maisha ya kawaida kawaida tu, tukimzungumzia Chiko kwenye House Girl, alikuwa ni mwanaume wa namna gani kwa upande wako?
Kwa maisha ya house girl, Chiko alikuwa ni mwanaume ambaye hajali. Yaani kwanza alikuwa hajui nini maana ya mke. Alikuwa hathamini uwepo wangu kwake. Ni mtu ambaye alikuwa anajijali yeye.
Alikuwa anajijali.
Ndiyo, alikuwa anajijali yeye.
Sawa. Sasa wakati upo kwenye mahusiano na Chiko na ni mume wako na anatambulika, ulikuwa unajivunia kuwa naye licha kwamba hata kama hakukujali, lakini ulikuwa unaamini kwamba ipo siku atakuja kubadilika?
Ndiyo, nilikuwa najivunia kwa mume wangu na nilikuwa sitamani kuvunja ndoa yangu, kwa sababu mpaka ilifikia hatua nikamkubalia kuoa mke wa pili ili tu niendelee kuwepo kwenye ndoa yangu. Lakini kwa yeye kwake lilikuwa sio swala ambalo alilipenda au alilikubali yeye pamoja na dada yake. Lakini kwa mimi sikutaka kuvunja ndoa yangu, ila yeye ndo aliyevunja ndoa yetu.
Alikupa talaka?
Ndio, alinipa talaka tatu.
Akasema yeye hajakupa talaka.
Alinipa
Akumbuki kama alikupa talaka.
unaambiwa mla ndizi huwa anasahau, ila mtupi wa maganda huwa asahau. Kwa hiyo yeye huenda amesahau kwamba alinipa talaka, ila mimi siwezi kusahau kwamba mume wangu alinipa talaka. Tena alinipa talaka nikiwa na dada yangu Walda.
Alikupa talaka akiwa kwenye hali gani?
Yaani ilikuwa ni tumemfuata dada yangu baada ya kugundua mimi nimetoka kwa mume wangu na hajanipatia talaka, na nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu, kwa hiyo akaja kunichukua tukaenda mpaka kwa Chiko.
Wakawa wanazozana pale, ndio Chiko akasema kama shida ni talaka, sawa, talaka si ni makaratasi tu. Akaingia ndani akatoka na talaka yangu. Yeah.
Okay. Na alikuwa yupo timamu kabisa.
Alikuwa yuko timamu kabisa.
Okay. Sio kwamba alikuwa muda ule labda yupo amelewa au umefanyaje?
Hapana, alikuwa mzima kabisa kabisa.
Na wewe ulilizia kupokea talaka.
Sikuridhia kwa moyo mmoja kwa sababu nilijua huenda atakaa, atafikiria, atajirudi nyuma na maisha mengine yakaendelea. Lakini baada ya kunipa talaka nikasema okay, kumbe yuko serious na hiki kitu.
Okay. Baada ya kupewa talaka ulifanyaje?
Baada ya kupewa talaka nilikata tamaa. Nilijiona kwamba ni mtu ambaye sina thamani kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sina uwezo wa kupata mtoto. Kwa hiyo nilijikatia tamaa, ikanipelekea mpaka nikataka kujiua, ikapelekea mimi nikataka kujiua, lakini mwisho wa siku akatokea msamaria mwema ambaye ni Mr. Tasha, akaniokoa.
Okay.
Kwa hiyo nilikata tamaa baada ya ndoa yangu kuvunjika.
Mr. Tasha ulionana naye kwa mara ya kwanza ni wapi?
Mr. Tasha mara ya kwanza tulionana bichi. Yes.
Ambapo wewe ulitaka kwenda kujiua.
Ndio.
Kwa nini ulitaka kwenda kujiua beach?
Kwa sababu nilikata tamaa ya kuishi, nilijiona ni mtu ambaye sina thamani, siwezi kupata mtoto, siwezi kumpa furaha mwanaume yoyote yule, au hata mimi mwenyewe siwezi kuwa na furaha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikajikuta nakata tamaa na maneno ambayo alikuwa akiniambia mume wangu Tasha, maneno ambayo alikuwa akiniambia mume wangu Chiko yalikuwa yanaishi ndani yangu. Kwa hiyo nikajikuta sina msaada, yani nikaona tu ni bora kufa kuliko kuendelea kuishi kwa mateso.
Okay, ukakutana na Mr. Tasha.
Yeah, nikakutana na Mr. Tasha.
For first time unamuona Mr. Tasha, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa mara ya kwanza naonana naye, kwanza alikuwa ni mtu wa ajabu kidogo. Kwa sababu tulizungumza, baadaye nikamwambia natamani hata kufa. Akaniambia jiue, unataka kujiua, jiue. Kwa hiyo nikaona okay, huyu mbona kama ni mtu wa ajabu kidogo. Yaani namwambia nataka kujiua ananiruhusu. Ina maana kwamba mimi sina thamani kiasi hicho kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo tena ikanipa machungu.
Nilitegemea kwamba angekwambia kwani unajiua nini na nini na nini, lakini akakwambia jiue.
Kwa hiyo yeye akaniambia jiue. Kwa hiyo ni kwamba nikasema kumbe sina thamani kwa mtu yoyote yule. Sasa nina maana gani ya kuendelea kuishi? Ndipo nikaamua kunyenyuka na kutaka kwenda kujitupa kwenye maji. Lakini na yeye moyo wa kibinadamu ukamuingia, akaja kuniokoa.
Kaja kukuokoa. Oh. Baada ya kukuokoa,
Baada ya kuniokoa akanipa maneno ya kunifariji. Urafiki wangu mimi na yeye ndio ulianzia hapo.
wakati huu ulikuwa unamuona ni mtu ni wa kawaida sana. Wakati tayari urafiki umeanza, ukaanza kumuona ni mtu wa namna gani?
For the first time alivyoniokoa Mr. Tasha kwa mara ya kwanza, niliona ni mtu ambaye ni mkarimu, ana moyo wa utu. Nilimuona ni mtu mzuri, pia ana ushauri mzuri, ana ushawishi. Yes.
Ulitegemea kwamba utakuwa kwenye mahusiano na Mr. Tasha baada tu ya kuingia kwenye urafiki au baada tu ya kukusaidia kujiokoa?
Hapana, sikulitegemea hilo.
Ulitegemea hilo. Lakini kilichokushawishi kabisa hadi ukaingia kwenye mahusiano?
Kilichonishawishi ni ukarimu wake kwangu, kunijali. Hivyo ni vitu ambavyo mimi vilinishawishi, na ni mtu ambaye anatumia busara sana anapoamua kufanya kitu. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu mtu ni mtu sahihi, kwa sababu kabla ya kufanya jambo huwa anafikiria kwanza.
Sawa. Baada ya kuwa na Mr. Tasha, ulianza kumsahau kabisa aliyekuwa mume wako?
Ndiyo, japo ilikuwa sio kwa mara moja, lakini nilianza kuona kwamba kumbe maisha yanawezekana hata pasipo kuwepo na Chiko. Kumbe naweza kuwa na furaha tu na mimi na mtu mwingine hata pasipokuwa na Chiko. Kwa hiyo nilijikuta naanza kumsahau.
Sawa. Mtu akikuuliza unaweza vipi kumdefine Chiko lakini pia ukamdefine Mr. Tasha?
Kwa mimi mtu akiniuliza, Tasha ni mwanaume ambaye ana upendo, anajua nini maana ya mke, anajua nini maana ya familia. Ni mwanaume ambaye ana busara kwa watu wake wa nje na hata kwenye familia yake. Chiko ni mwanaume wa tofauti kidogo. Yeye ni mtu ambaye hajali.
Yaani hajali hisia za mtu mwingine, anajali hisia zake binafsi na kwamba anaangalia ni kitu gani ambacho yeye kinampa furaha. Lakini haangalii je, mimi nakuwa na furaha, huyu mtu mwingine anafurahi au anapitia nyakati gani. Yaani yeye ni mtu ambaye hajali, amejitanguliza mbele yeye kwanza. Yuko tofauti na Tasha. Tasha ametanguliza familia kwanza alafu ndo yeye.
Kwa hiyo uwepo wa Tasha ukawa unajiuliza kwa nini nilikuwa na Chiko?
Ndiyo, sikujiuliza sana kwa sababu ninaamini kwenye maisha ili ukomae kiakili lazima upitie changamoto. Ina maana kuwa na kuolewa na Chiko alafu kuvunja ndoa tukaachana nikaja kuolewa na Tasha, tayari kuna vitu ambavyo nimejifunza kwamba kwenye maisha binadamu wote hawako sawa. Kwa hiyo changamoto zingine lazima uzipitie ili ukomae kiakili.
Okay, sawa. Watu wanakukubali sana Zatiti kwa sababu upo kwenye ndoa na Mr. Tasha, lakini pia Mr. Tasha amemwagiwa tindikali na aliyekuwa mme wako. Unahisi kwa nini watu wanakuonea huruma? Unahisi kwa nini watu wanakukubali? Unahisi kwa nini watu wanaanza kukuelewa baada ya kuwa kwenye mahusiano na Mr. Tasha?
Kwa sababu mashabiki zangu ambao wananifuatilia walianza kuniona nikiwa na ndoa yangu na Chiko, ndoa ambayo ilikuwa haina furaha. Kila siku mimi ni machozi. Kwa hiyo nilivyokuja kuwa na Mr. Tasha, mashabiki zangu wakaona okay, huyu mtu sasa anaenda kupata kupumzika. Sawa? Anaenda kupata upendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki zangu walifurahishwa na mimi kupata sehemu ambayo ninapata faraja.
Sawa. Umepata ujauzito au sio bwana? Na ni moja ya furaha ya mwanamke siku zote kuwa mjamzito. Unahisi ulifarijika kiasi gani licha ya kwamba mume wako amepoteza kuona?
Kwa mara ya kwanza nilipogundua mimi ni mjamzito, kwanza sikuamini. Kwa sababu niliamini ni kitu ambacho hakiwezekani mimi kuja kupata mtoto. Kutokana tayari tulishajaribu mara kadhaa na mume wangu wa kwanza na sikufanikisha kupata mtoto. Kwa hiyo nilipopata ujauzito kwa mara ya kwanza niliona kama ni ndoto, kwa sababu sio kitu ambacho nilikitarajia. Sio kitu ambacho nilikitarajia. Lakini pia nikaamini kwamba kila kitu kinawezekana ukimtanguliza Mungu, ukiwa na imani, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi naamini hakuna kinachoshindikana chini ya jua, isipokuwa tu kila jambo unalofanya mtangulize Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Umeongea kitu kizuri sana. Kuna baadhi ya watu kwenye ndoa zao hawana amani baada ya mmojawapo kutokupata mimba au mmojawapo kutokuzalisha. Unawaambia kitu gani?
Mimi nachopenda kuwaambia kwamba wanandoa, kwamba ikitokea mwanamke amechelewa kupata ujauzito, basi mwanamume asichukue kama ile ni fimbo au kama ni madhaifu. Sio, naelewa? Kwa sababu ujauzito kutokupata kunaweza kusababishwa kwa mwanamke au kwa mwanaume pia. Kwa hiyo kabla ya kuanza kulaumu au kuona kwamba huyu mwanamke hafai na kuchukua maamuzi magumu, ni bora ukajua kwamba shida iko kwako au kwake. Sio, unanielewa? Mkishagundua shida, basi ni vizuri mkakaa chini, mkakabiliana na ile changamoto, mkamtanguliza Mungu. Mimi na imani kuna kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Yes. Sababu unaweza ukapima hospitali ukaambiwa kwamba huwezi kupata mtoto, lakini ukamtanguliza Mungu kwa imani, kisichowezekana kinawezekana kabisa.
Okay.
Ndio.
Na wewe ulikuwa na imani hiyo kwamba ipo siku nitakuwa na mtoto?
Nilikuwa naamini hivyo. Nilikuwa naamini hivyo kwa sababu sikuwahi kumkosea Mungu kitu kikubwa hivyo, sikujikatia tamaa, lakini niliamini tu kwamba muda bado. Muda sahihi ukifika nitapata mtoto.
Ase, ni maneno mazito sana ambayo mrembo Zatiti anayazungumza, lakini pia ni faraja kwa upande wako wewe ambaye unahangaika kama umepatwa na shida ya namna hiyo kwamba upati mtoto au ushiki mimba.
Kitu kingine cha kukimbilia ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa yote. Ndio maana tunapata pumzi ya bure kwa ajili yake yeye. Angekuwa binadamu sidhani kama tungekuwa tunapumua bure hivyo. Okay, sawa. Tunawaambia nini wana house girl, familia ya house girl, watu ambao wanakutizama Zatiti? Zatiti wanakuona ni mwanamke fulani hivi mwenye msimamo, ana mapenzi ya kweli kwa mume wake. Hujawahi kufikiria kuchepuka hata mara moja ukamrudia Chiko, licha kwamba Chiko bado anaendelea kukubembeleza?
Hapana, sijawahi kufikiria hicho kitu hata kidogo. Na kwa kitendo ambacho amekifanya kwa sasa hivi ndo siwezi kufikiria kabisa. Yaani amedhihirisha kwamba ameonyesha kwamba yeye ni nani, kwamba anaweza kafanya chochote. Kufikia tu mpaka kumwagia mtu tindikali, ina maana unaweza hata kumuua mtu. Kwa hiyo kuishi na mtu ambaye ana roho ya kinyama sio kitu sahihi. Kwa sababu kama akaweza kumfanyia Tasha, kuna leo na kesho mimi pia naweza nikamkwaza, anaweza akanifanyia kikubwa zaidi alichokifanya kwa mume wangu. Kwa hiyo kufikiria kurudiana naye sijafikiria na sitokaa nikafikiria.
Sawa.